Mtazamaji wa Bongo5, mbele yangu naye Dayna Nyange, binti wa Salama, amelalamika sana mule ndani yani. So, yani huyo mtu amesababisha majeraha makubwa sana. Tukasema ngoja tumtafute tupige naye story moja mbili tatu kuhusu muziki wake na project yake mpya, tujue anaendaje mbele. Mambo vipi Dayna?
Safi, uko poa?
Safi, kwanza hongera.
Asante, nashukuru.
Chupa kali sana.
Asante, kikweli nafurahi sana ninapopata hizo comment. Naanza kuona kama naanza kuona kunenepa hivi.
Yeah, Dayna hujawahi kudrop yani, nikimaanisha hujawahi kudrop yani, Dayna ni yule yule yani, anatoa ngoma fulani hivi kali zinaenda, japo zinaweza kaenda solo lakini unaenda. Kwa nini ni mtu wa namna hiyo kabla hujaenda kwenye project ya Salama?
Mimi nafikiri Dayna ni mtu ambaye situmii sana, siweki sana tension za watu za makikikiki ya kufanya kuboost mziki kama wengine wanavyofanya. Naamini tu katika mziki wangu kwamba mimi ni mwanamuziki mzuri, nafanya kazi, naiachia, nategemea mashabiki wangu na watu wa media ambao wamekuwa wakinisupport hivyo. Na hiyo yote ni kwa sababu, na hiyo yote pia inanisaidia sana ku maintain kwenye game, kwa sababu mimi ni mwenga na miaka mingi, sijui 10, zaidi ya 10 au 8 kwenye game, lakini mpaka leo bado nipo.
Yeah.
Kuna wengine walikuwa wakubwa leo hawapo, kuna wengine walikuja wadogo wakafanya vizuri lakini leo hawapo tena. So nafikiri hiyo pia ni jambo la kushukuru Mungu kuona bado naendelea kuwa vizuri.
Yeah, kabisa jambo la kumshukuru Mungu. Kiki unazikimbia kwa sababu kuna wakati kiki zinakuja. Sure kabisa mimi naonaga kwa sababu unajua kiki hizi sio watu kiki, lakini hizi stunt waga kuna wakati unakuta au upo kwenye mahusiano unashangaa mtu amekuvuruga, unataka uweke hisia zako, unakuta vitu vinatokea.
Kiki. Yeah. Nimenusurika kuposti tu kitu juzi, sema malaika wa heri akaniambia sio wewe Dayna, hebu acha. Nikaona tu bora ni haya mambo niende nikamalize studio. Nikaenda tu studio nikatoa machungu yangu kwenye wimbo wangu wa Salama, I'm happy kwamba na nikapunguza kitu. Wakati mwingine wanasema ukiwa na kitu ukikitoa unapata relief. So mimi naona ilinisaidia tu vocal room, nikaenda nikalia, nikaongea ninachotaka kuongea, nikajiona na unafuu sasa.
Ulitendwa.
Mahusiano, mapenzi yanazingua bana. Ndio wanasema ni bora tu kuwa single kuliko kudate na kitunguu kila siku unalia.
Sasa huo msemo mgumu sana. Kila siku unalia. Ndio kwenye mahusiano yako ulikuwa kwa muda gani kwanza kabla hujaenda kwenye Salama?
Muda mrefu sana. Mimi nimekuwa kwenye mahusiano muda mrefu sana.
Ndio yale ambayo ulikuwa unakataza kuyazungumzia na
Mimi sijawahi kuongelea mahusiano yangu na siwezi kuongelea kabisa kwamba huyu au yule, lakini mimi ni binti ambaye nilikuwa kwenye mahusiano, nakuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu sana. Sana sana, miaka 5, 4, 3, yani siwagi kwenye mahusiano ya wiki, si wiki mbili, kama watoto wa kike, kama baadhi ya watoto wa kike wengine maarufu wengine wanakuambia tu maisha sasa hivi mapenzi ni have fun, sinaga maisha haya. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi moyo wako una majeraha sana, ndio maana unakuja na Salama.
Sana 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 sana. Sijui napata wapi tiba. Ila lakini I know sometimes wanasema ukiumia sana ukienda unazidi kuwa strong, kwa sababu unapopita kwenye magumu ndo unapozidi kuwa strong. Na sometimes watu wengine wanatake advantage kuona kwamba yule mimi namjua weakness yake, yule hawezi kufanya chochote au hawezi kwenda kokote au nitarudi tu na gia hii atanielewa. So inakuwa hivyo, lakini mwisho wa siku maisha ndo yanavyokuwa.
Okay.
I'm good, I'm sure I'll be good soon.
Okay. Okay. Salama uliandika kwenye feeling gani? Bila shaka chozi lilitoka.
Yeah, nilikuwa naimba paka, yeah, nilikuwa naimba yani paka, yeah, nilikuwa naimba, sasa nisemaje. Titach mwenyewe, Titach alikuwa ni aongei. Titach ni mtu ambaye tunaongeaga, hapo umepita, hapo umepita. Hapo umenyosha, lakini Salama alikuwa tunarekodi kimya kimya, yani anaona kama huyu nikiendelea anaweza akapiga wanaitwa nini ile mayowe humu ndani. Kwa hiyo ngoja nimuache hivi hivi hii mood.
Upunga. Yeah.
Sasa naona kwa Titach alikuwa anaona kwamba hii mood ni mood ya kwa kazi nzuri, acha endelee hivi hivi apite vizuri. Kwa hiyo akawa hataki kuongelea sana. Mbe, nenda tena, rudia, rudi hivyo. Lakini I was
Uliandikia studio au ilikuwaje? Au ukafika pale ukaanza kuflow kile kitu?
ni nyimbo ambayo niliandika nyumbani, niandika nilikuwa peke yangu nyumbani usiku tena, nimeandika hiyo nyimbo usiku sana. Nimeweza kuandika kwenye saa 7 mpaka 11. Niko macho kabisa. Sana pia mimi niko macho. Nikaja asubuhi nikaja kuongea na Titach kwamba kazi iko tayari, akaniambia basi poa jioni, ndio jioni nikaenda nikairekodi. Lakini pia unajua ukishaenda studio kuna vitu vya kurekebisha vile vitatu, tukashauriana pale, basi ikaenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Unatamani mwanaume karibuni?
Mimi naona wale wale tu. Mimi naona wale wale, mimi mnyonge sana, wananionea bana, mimi sitaki.
Wanakuonea. By the way, alikucheat au ilikuwaje?
Hajanichiti, ananionea tu.
Umedundwa.
Maana mjini usipochiti kudundwa.
Dundwa, yani nakwambia ni bora ni dundwe, najua nitaugulia maumivu. Maumivu ya moyo magumu sana kuliko hata ngumi. Ngumi unajua ukipigwa inapoa tu, unabaki na kajeraha unaanza kunani. Lakini maumivu ya moyoni yanakuwa magumu sana. Yanaumiza sana.
Okay.
Na sometimes unajikuta si kwamba ukutani na watu wengine, wapo unakutana nao na unaweza kutamani kuwa nao kwenye kuwa nao, lakini unafikiria mara mbili mbili, je, huyu nikiwa naye kwenye mahusiano ata tutafika sehemu ninayotaka kufika? Kuna wengine mwanzoni wanakuwa vizuri, lakini mwishoni baadaye unakuta bado yani mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu kama miaka 3, miaka 4, mshajuana, mshaelewana, utamani. Kwa sababu ndio maana watoto wa kike wengine sometimes, ndio maana nasema watoto wa kike wengine wanaamua tu kudate na watu wengine ambao wana maisha yao huko, hawana stress, wana maisha mazuri. Sasa hivi naelewa, lakini zamani nilikuwa nashangaa unawezekaje wewe una date na huyu, una date na huyu. Ndio maana watu wengine unakuta mtu wana date na watu yani hata waliowazidi huko, ili mradi tu wawe na maisha. Wanakuambia kwamba mapenzi
Achagui umri.
licha kuchagua una date na mtu mapenzi ya ukweli hamna. Sio mtu ambaye anaweza kukusaidia kimaisha, sio mtu ambaye anaweza kukusaidia kimawazo. Sasa ndio maana watu wengine anaona bora unachagua na date na huyu ana kitu, maskini mwenzangu, tumeelewana, tunapendana, tuheshimiane. Sasa unakuta hivyo vyote hauvipati. Ndio maana mtu anaona, ndio maana unaweza kumuona mtu yuko huku, yuko huku, yuko huku. Kwa hiyo inakuwa si kitu kizuri.
Okay.
Na naamini ndio maana watoto wa kike wengine wanasemwa vibaya, lakini kuna vitu wanapitia, ndio maana wanajikuta wanaamua kuingia kwenye vitu vya ajabu ajabu.
Okay. Umejifunza nini na unachukua hatua gani sasa kwenye hiyo condition?
Napambana na hali yangu tu yani, bado napambana na hali yangu na mpambano wangu ni mkubwa. Mungu akijalia nikipata refari labda kidogo anaweza kunisaidia nika. Sasa mimi shida nyingine inaonikosti, sinaga watu wa kukaa nao kuambia kwamba 1 2 3. Kwa hiyo natumia akili yangu mwenyewe. Sasa saa nyingine akili ikistaki ile inakuwa inaumiza, yani unajikuta huna mwelekeo, unabaki tu unasikilizia na kuomba tu Mungu. Ila naamini kila kitu kina sababu yake, kila kitu kina sababu yake.
By the way, uliniambia huyu sio star ambao ulikuwa naye.
Inshu.
Hakuwa star, usio star ambao ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Mimi sitaki hata kuongelea hivyo vitu. Yaani
Alikuwa star, sio star.
sitaki.
Hutaki? Okay. Turudi kwenye Salama. So project imetoka, video kali sana.
Nashukuru, asante.
Kabisa, yani narudia ya picha imeng'aa, quality. So plan zikoje sasa baada ya project hii? Maana project hii umeitoa kama ukiwa na feeling fulani hivi.
Ya, naweza kusema ni project ambayo naitegemea sana na nimefurahi pia kuona watu wameipokelea kwa ukubwa kama vile ambavyo mimi binafsi nilikuwa naiona. Na kwa upande mwingine ni kazi ambayo haina muda mrefu, lakini naona na unasema mapokezi yake unayaona. So kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Kikubwa tuendelee kuombeana kheri tu, sababu sasa hivi inabidi focus kwenye kazi tu. Mapenzi yapo, lakini wakati mwingine inabidi uyaweke pembeni kwanza ili uone una focus kwenye kazi, kwa sababu kama unakutana na watu ambao wako tayari kukusaidia na kukusupport, ni vema ushirikiane nao kuhakikisha unasogeza kazi zako mbele. Vitu vingine vitakuja baadaye. So kikubwa ni kuambia tu mashabiki waendelee kusupport muziki wangu, kusupport kazi zangu basi.
Okay, asante sana Dayna. Labda kama una lolote la moyoni.
Kikubwa tu nachosema mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Sitaki kusema vibaya, lakini nashukuru Mungu, naamini kipindi fulani tu hichi, najua hiki kipindi cha mpito, I'll be good, I'll be good very soon.
Sema, sema.
So it's fine.
Kwa sasa hivi ni mkiwa ukirudi nyumbani peke yako.
Yeah, ndio maana sipendi, yani mimi sio mtokaji sana, lakini siku hizi najikuta natoka sana. Najikuta natoka, nataka ku have fun, kukutana na watu, nipige story. Kwa sababu ukiwa peke yako unafikiria yale yale, unayarudia yale yale, stress zinakuwa nyingi. So kupoteza hivi vitu lazima nitoke nikutane na watu tofauti tofauti. Hicho ndo ninachokitaka.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo usishangae ukinikuta tu mabatani viwanja vili vitatu na refresh.
Asante sana Dayna. Yeah, sasa hivi.